Majina naitwa Abisai Mashaka Jason. Nasoma katika shule ya sekondari Itagano iliyopo jijini Mbeya. Shule yetu ya Itagano ni shule iliyoanzishwa mwaka 2022 na sisi tukiwa wanafunzi wa kwanza katika shule hii. Shule ya Itagano ni shule ambayo tulivyokuwa tunaanza ilikuwa na changamoto nyingi. Mojawapo ya changamoto hizo ilikuwa ni ukarabati wa madarasa. Shule ya sekondari Itagano ilikuwa haijakarabatiwa madarasa, pia ilikuwa haina madawati ya kutosha idadi ya wanafunzi. Pia shule ya sekondari Itagano ilikuwa haina ofisi ya mkuu, pia na ofisi za walimu wengine. Kwa hiyo kama mnavyoiona sasa ni shule inayopendeza. Pia tunashukuru Mheshimiwa mbunge kwa mchango wa kuisaidia shule hii ya sekondari Itagano kwa ukarabati wa madarasa. Kama mnavyoona madarasa yamesakafiwa vizuri, yamepakwa rangi na kuwekwa marumaru. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunamshukuru Mheshimiwa Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson Masasu. Pia tunamshukuru pia Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Pia tunamshukuru pia mkuu wa mkoa. Kwa hiyo kama sisi wanafunzi wa Itagano tunasema asanteni sana, na pia tunazidi kuomba mchango wenu ili kukamilisha shule yetu ya sekondari Itagano na wanafunzi waweze kusoma vizuri na maendeleo mazuri. Ahadi yetu kama wanafunzi wa shule ya sekondari Itagano, tunaahidi kufanya vizuri katika mitihani yetu.
Nipende kutoa shukrani zangu kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri na kubwa ambazo anaendelea kuzifanya. Lakini niseme tu kwamba kwenye kata hii ya Itagano tulikuwa na changamoto ya shule ya sekondari. Watoto wetu walikuwa wanatoka umbali mrefu kwenda kusoma Isyesye. Lakini kwa sasa hivi watoto wetu wanasoma hapa Itagano. Jambo la kushukuru sana. Lakini nianze tu kwa kusema kwamba shule hii mnavyoiona ilianzishwa kwa nguvu za wananchi. Ilijengwa, lakini mwisho wa siku serikali iliamua kupokea. Na ndio maana mpaka hatua mnayoiona hapa, maana yake ni nguvu ya halmashauri imechangia. Mara ya kwanza tulipata milioni 30 ambazo ziliwezesha kukarabati majengo haya yote. Mara ya kwanza ilikuwa ni magofu tu wananchi walivyochanga tukajenga, lakini kwenye umaliziaji imekuja kumalizia halmashauri. Tumepewa milioni 30, tumeweza kusakafia na kupiga piga finishing tulikuwa bado hatujapiga, lakini zimekuja tena awamu hii halmashauri imeweza tena kutupatia milioni 16 kwa ajili ya umaliziaji. Kama mnavyoona shule yenyewe inapendeza, lakini halmashauri imechangia kwa asilimia kubwa sana. Nipende kumshukuru mbunge wetu wa jimbo la Mbeya mjini ambaye pia ni spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika shule hii niseme tu kwamba ametupatia mchango mkubwa sana. Patia mchango mkubwa sana toka tumeanza. Kwanza kabisa alianza kutusaidia kwenye mabati upande wa choo. Ametusaidia bandro 2. Lakini akaja akatusaidia mifuko ya simenti 50. Lakini amekuja ametusaidia madawati ya kisasa kabisa, madawati 100. Lakini vile vile akatusaidia na mabati 200 ambayo mpaka sasa hivi bado hatujaanza kuyafanyia kazi. Nafikiri mwaka huu lazima tutakavyoanza kujenga madarasa lazima bati hizo zianze kutumika. Lakini niseme tu kwamba amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye kata hii ya Itagano.
Shule hii ya sekondari ya Itagano iliyopo katika kata ya Itagano ilikuja kutatua changamoto ya umbali wa wanafunzi wanaosafiri kwenda kufuata elimu katika kata za jirani. Kwa hiyo tunawapongeza wananchi wa kata hii kwa hatua stahiki waliofanya, lakini pia ukipongeza Chama cha Mapinduzi kwa kutoa eneo kwa ajili ya shule hii.
Na tunaamini bado watatoa maeneo mengine kwa ajili ya kumalizia maeneo ya majengo ya utawala pamoja na maabara. Hivyo tunawashukuru wananchi wa kata hii na tunawaomba wasisite kuendelea kuchangia huduma za elimu pale inapobidi kwa manufaa ya watoto wetu na katika kuunga mkono juhudi za serikali hii ya awamu ya sita ya kutoa elimu bure. Lakini jambo la pili pia ni tumejionea wenyewe madarasa pamoja na madawati, majengo, shule ni ya kisasa. Shule ni ya kisasa kabisa na naamini hata ya majengo mengine yatakayoendelea yatakuwa yenye ubora huu huu. Tuwatake wanafunzi pamoja na wazazi washirikiane kuitunza shule hii ili iweze kutoa huduma kwa muda mrefu na kukidhi haja za wakazi wa kata hii. Na mwisho nitake mkurugenzi sasa wa jiji kuhakikisha madarasa mawili yaliyobaki yanamaliziwa kwa kipindi cha bajeti ya fedha inayoanza 23 kwenda 24. Tuhakikishe tunamalizia majengo haya mawili ili wananchi wetu wa kidato cha kwanza, watoto wetu kidato cha kwanza mpaka cha nne wote waweze kupata huduma hiyo ndani ya kata yao, wapunguze tatizo la kutembea umbali mrefu na kuepukana na matatizo ya usumbufu kwa watoto ikiwemo ubakaji, unyanyasaji wapo barabarani, kwa kuwa eneo hili ni la kilimo, limejawa na miti pamoja na mazao. Hivyo tutahakikisha mkurugenzi wa jiji anatimiza hilo ndani ya mwaka ujao wa fedha.